Bunge power. For the interest of time, naona time imeenda. Nitakuwa very brief. Na make two issues and one issue and one announcement. Number one, nataka nianzie the incidences ambazo zimefanyika hapa leo. It is so unfortunate because for the last 2 weeks or one week, we have had people who are fighting each other. And as the leadership, as the president of Bunge la Mwananchi, I cannot allow at any given time a minute watu ambao wanapigana hapa. And the most important thing that the members of the public should know, those people who are fighting here are not bona fide members of Bunge la Mwananchi. We need to separate the members of Bunge la Mwananchi, people who are coming here to discuss common societal problems that we have as a country, and the people who are here peddling drugs, people hawking drugs. Sahi, I have said this, kuna watu unaona wamelala ndani, and those of them ambao wamewekwa ndani, some of them have been victims either directly or indirectly. But msimano ikikuja inakata kila mahali, si ndio?
Yes.
But let me tell you members, moving forward, ile incident imefanyika last week na ambayo imefanyika hapa, wale ambao wako ndani, yule mwenye hata husika hakuhusika atarudishwa, atatoka pale industrial area, kwa sababu lazima kukuwe na haki na kila mtu. Wale ambao wamepigana hapa, yule mwenye amedunga mtu leo ako pale ndani. Una stab mtu until somebody is oozing blood, a lot of hemorrhage, mtu anapata TBI, total brain injury. Hatuwezi kubali such a thing ifanyike tena.
Yes.
Wale ambao hapo watu wanaketi hapa wanauza drugs, wanauzia vijana hapa, so that those boys wanakuja kuumiza wanabunge hapa. That cannot happen. Imefika wakati ambao mtu anakuja hapa ati inakuwa must, mtu lazima umpee pesa. Hakuna mtu yoyote hapa, hakuna mtu yoyote hapa ambaye amekuja hapa because of money. Nobody is here because of the responsibility of another person. Hakuna mtu ambaye ako na responsibility ya kulipia mtu hapa rent. Nobody ako na responsibility ya kupea mtu hapa fare. We as members of Bunge la Mwananchi, we are here to discuss and have a discussions on the issues of the economy, on the social issues of our country, and the offering solutions to our country. Hizo upuzi za kupigana. Leo I have had a discussion na wakubwa hapa OCPD Central Commanding Officer wa Central Police Station. Moving forward, yu mtu ambaye analeta upuzi hapa ya kuja kupigana hapa atawekwa ndani. Na kama viongozi, kama president wa bunge, siwezi kukufuatilia at any given day ati kukutetea because of hoodlums, because of violence, because of using vulgar language to prosecute your issues hapa. Na I want to make it clear, watu wa bunge ni watu discipline. Wale ambao wanaleta upuzi hapa ni watu ambao si wanabunge. Saa hii nataka niwaonyeshe wanabunge hapa, maneno itakuwa ngumu kidogo. Saa hii tunatengeneza ID ya wanabunge wote. Say that tujuange, wewe kama wewe ni mtu wa bunge, kama wewe si mtu wa bunge, kila mtu lazima akuwe na ID yake hapa. Kama wewe ni goon, hatutaki kujiassociate.
Yes.
Bunge la Mwananchi cannot be hiding ground of goons. It cannot be a breeding ground of hooliganism. Na hatuwezi kubali hiyo. Na hiyo maneno itaisha. Yule ambaye ataleta mchezo hapa, pingo anawekwa ndani Central. Because hata tuko na advantage, Central Police Station hapa ni 200 meters. Na watu wanaenda kushikwa hapa mbele. Ya pili, it is just an announcement. On Thursday this week. Kidogo.
Waende wapi Kome? Waende wapi?
Bunge power. On Thursday this week. So hii ni itakuwa ID ya members of Bunge la Mwananchi. This is just a sample.
Yes.
Kila mtu atakuwa na ID yake hapa. Everyone lazima akuwe na ID. Tukue watu 1,000, kila mtu akuwe na ID. And we are doing it with a lot of purpose. Because bunge, we must have a structure. We must have clear explicitly on the members of Bunge la Mwananchi.
Yes.
Hiyo mambo ya kuishi ati sisi ni amorphous, mtu anakuja hapa hatuelewi, mtu anaiba kitu hapa anakuja hapa ati inakuwa nyumbani kwake. Hatuwezi kubali vitu kama hizo. Ya mwisho, announcement. On Thursday, yesterday kuna mtu alimake announcement kuwa we will be having some visitors.
But wame reschedule until on Thursday. On Thursday kutakuwa na the IEBC commissioners watakuja hapa bunge. And we need people, hao watu hawakuji hapa kuota moto ama kuota jua ama baridi. They are coming hapa because of the issues of civic education on the importance of registering as voters in 2027. Because even if we have all this discourse, have solutions to our problems of our country, without registering as voters in 2027, then that change that we need as a people of this country, it cannot happen.
Yes.
If you need any change, be it your MCA, your member of parliament, your senator, your governor, or even the president, there is no shortcut apart from registering as a voter so that you can take part as a good patriot and as a good citizen for you to turn up in 2027 next year and vote.
Yes.
So members of Bunge, IEBC commissioners wote watakuja hapa on Thursday between 2 to 6. Na I beseech everyone, kama kuna rafiki yako ambaye hajakuja, kama kuna mtu wako hajakuja, ongeleshe akuje hapa. Na people will be given opportunities to ask pertinent questions regarding the issues of Electoral Commission of our country.
Yes.
Kama uko na burning question, it will be an opportunity for you to ask questions. Kama uko na issue, it will be, but we must be extremely organized. We must be organized. Yule mwenye anataka kuuliza swali, then ape hiyo swali, Mr. Speaker, hapo Frank ama Mark hapa, so that to collate all those questions na tukuwe na a specific people, ambao wataongea hapa.
yes, Yes.
So members, mkuje, turn up in good numbers. Mkuje hapa very early, between 1:30 p.m. to around 6 p.m. They'll be here. And police officers ambao watakuja ku give law and order watakuwa hapa. Hawata control debate, but they'll be somewhere hapa. Because hiyo upuzi ya kuja kupiga kelele, heckling, confusion na intrications at Bunge la Mwananchi, we cannot allow hiyo ujinga iendelee. Thank you. So nataka mufunge kidogo.